Kali tunashimama kama alama yetu ya kuheshimu neno. Utakamata Biblia yako na utafungua ndani ya kitabu ya Danieli. Danieli sura yake ni ya 3, ule mstari wa 24, na tutaelekeza usomi wetu mpaka mstari wa 30. Danieli sura 3 ule mstari wa 24 hadi mstari wa 30. Ni hapo ndiko Mungu anaenda kusema nasi kwa mchana wa leo. Kwa hivi naenda kuongoza usomi huu katika jina la Yesu Kristo, amina. Alafu Nebukadneza mfalme akashangaa, akasimama kwa haraka, akawaambia washauri wake, hatukutupa watu watatu wakiwa wamekwisha kufungwa katikati ya moto? Wakajibu na kumwambia mfalme, ni kweli e mfalme. Akajibu na kusema, tazama, ninaona watu wane nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawaumizwi, na sura ya yule wa ine ni kama mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akafika karibu na mlango wa tanuru iliyowaka moto, akatoa maneno na kusema, Shadraka, Meshaki na Abednego, ninyi watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje hapa. Alafu Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya moto. Na maamiri na wasimamizi na waliwali na washauri waliokuwa wamekusanyika waliona watu hawa ya kuwa moto haikukuwa na uwezo juu ya mili yao, wala nyole za vichwa vyao hazikuungua, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Nebukadneza akatoa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake waliomwamini na kugeuza neno la mfalme, na wametoa mili yao ili wasitumikie wala kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao wenyewe. Kwa sababu ya neno hili ninaweka amri hata kila kabila la watu, taifa na lugha watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa yalala, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa namna hii. Alafu mfalme akatukuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ni neno la Bwana, na tulishangilie tena kwa nguvu mkubwa, kwa sababu Bwana amesema nasi kupitia maandiko haya. Amina. Kamata nafasi na ukae. Leo tunafunga somo zetu.
zinazojengwa juu ya somo nzuri, somo iliyotuita kuwa wafuasi wa kweli wakiwa na maisha matakatifu. Sina uwezo wa kusema moja kwa moja yale niliyoyatoa kama somo tangu tulipofungua mkutano huu hadi jana, lakini kwa wale wanaotufuata kwenye mtandao na kwenu ambao yawezekana hamkupata neema ya kutufuata kwenye juma mzima, nataka niwakumbushe kwamba somo zote tulizozifuata zilituita sisi kama wafuasi wa Mungu kuwa na kiu, kuwa pia na njaa ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliitwa kuwa na kiu, tuliitwa kuwa na njaa ya maisha matakatifu, kwani tuliona maandiko matakatifu ikisema kwamba mapenzi ya Mungu kwetu sisi tulio wake ni kwamba tuishi maisha ya utakatifu siku zote. Kwa hivi katika somo ilitubidi tuambiwe kwamba tuchukie yote ambayo yanaweza sababisha uharibifu wa utakatifu wetu. Uwe mwangalifu, angalia nini inaweza sababisha wewe ambaye umeamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye umekubali kumfanana Mungu aliye mtakatifu, wewe ambaye umekubali kufuata nyayo za Kristo, jitahidi sana na kuwa mwangalifu ili upambanue nini inaweza sababisha utakatifu wangu ubomoke, na utakapoona yale ambayo yanaweza acha utakatifu wako usionekane tena, tuliambiwa uyaache. Kama ni rafiki zako, tokeni katikati yao. Kama ni chochote ambacho uko nacho na ambacho kinaweza acha utakatifu wako ukosekane, uharibike, achana nayo, kwa sababu Biblia ilisema ni faida gani kupata ulimwengu wote na baada ya kupata yote tufikie kiwango ya kupoteza uzima wetu. Tulikuta kwamba uzima ambao tumepewa na Kristo kwa neema na utakatifu ambao ametuitia ni utajiri mkubwa, na sharti tuuchunge siku zote, ili shetani muovu anayezunguka zunguka akitafuta mtu amumeze asipate nafasi maishani mwetu. Amina. Kwa leo tunapenda tufunge mkutano wetu tukizungumza juu ya somo inayosema faida ya kuishi maisha matakatifu. Hatuambiwe kwa bure tuwe watakatifu kama Mungu aliye mbinguni Baba yetu ni mtakatifu. Kama tunaambiwa na tunaitwa na tunabembelezwa kuishi maisha matakatifu, ni kwa sababu kuna faida mkubwa kwa wale ambao watadumu katika utakatifu na watakomaa siku kwa siku katika utakatifu. Na ni haya ndiyo kwa dakika ambayo tumepewa tunaenda kuyazungumza. Kwa na imani tena Mungu atazungumza na atakupatia kilicho njema maishani mwako kwa mchana wa leo. Pahali ambako tumesoma ni habari ambayo tunayajua kwa sababu tumefundisha juu yake, tumefundishwa juu yake mara kwa mara.
Ni habari ya vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, ambao pamoja na Danieli walihamishwa toka Yerusalema na kuelekezwa huko Babeli. Vijana hawa, ukisoma mashairi inayowahusu ndani ya kitabu hii ya Danieli, utakuta kwamba vijana hawa walikubali wapoteze udongo yao, wakakubali wapoteze vitu vyao, wakakubali wapoteze mali yao, lakini walichokataa kupoteza ni utakatifu wao. Bwana Yesu asifiwe. Walisema tunaweza kupoteza mengine, lakini utakatifu wetu hatutaupoteza na hatutakubali kitu chochote kiweze kupoteza utakatifu ambao walijua kwamba waliipata kwa neema. Amina. Ukisoma Danieli sura yake ya kwanza utakuta kwamba jina ya Shadraka, Meshaki na Abednego sio jina zao za kuzaliwa, lakini ni jina ambayo walipewa na viongozi wa nchi ya Babeli walipofika huko Babeli. Danieli alipewa jina la Beltesaza. Hanania akapewa jina ya Shadraki. Misaeli akapewa jina ya Meshaki. Azaria akapewa jina ya Abednego. Lakini kuna vitu viwili ambavyo hawakubadilisha ndani ya maisha ya vijana hawa. Kitu ya kwanza ambacho hakikubadilika hata kama walibadilisha jina zao ni Mungu aliye ndani yao hakubadilishwa. Amina. Mungu alibaki yule yule, yule waliyekuwa wakimwabudu huko Yerusalema. Walipofika Babeli, hata kama jina zao zilibadilishwa, hata kama nyumba zao ziliporwa, hata kama nchi yao walitoka ndani yake kwa kubebwa, lakini walisema Mungu aliye ndani yetu hatabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia na kuambia mmoja anayekuwa mahali hapa kwamba haijalishi wamekutungia majina, haijalishi umebadilishwa sijue nini, haijalishi umepoteza kitu fulani kwa sababu ya utakatifu wako, lakini nakuambia na kukutia moyo kwamba Mungu anayekuwa ndani yako ni yule yule jana na hata milele, hawezi kubadilika. Sawa sawa alikuwa pamoja nawe katika magumu, katika furaha, ataendelea kuwa pamoja nawe kokote ambako utakwenda. Tuchapie Mungu wetu mikono, ambaye hawezi kutuacha, ambaye hawezi kubadilika, ni yule yule. Ndiyo maana alisema atakuwa pamoja nasi siku zote hadi mwisho wa dunia, akiwa pamoja nasi. Chapa tena makofi ya juu kwa Mungu wetu ambaye hawezi kubadilika. Kitu cha pili ambacho hakikubadilika ndani ya maisha ya wapendwa hawa, hata kama jina zao zilibadilishwa, ni aliyoyasema Mungu kwa vijana hawa haikubadilika. Amina. Neno la Mungu, ahadi za Mungu ziliendelea kuwa ahadi za siku zote katika maisha ya vijana hawa, kwa sababu watu wanaweza kusema, lakini Mungu ndiye alikuwa na neno la mwisho katika maisha ya wapendwa hao. Mpendwa, nataka nikuambie kwamba Mungu aliyekupenda hawezi kubadilika maishani mwako.
Nataka pia nikuambie kwamba huyo Mungu aliyekusudia uitwe mtakatifu kwa kuweza kutuma mwana wake duniani akavaa mwili akapigwa, na kwa kupigwa kwake tumepona. Ule Mungu hawezi kudanganya wala kudanganyika. Alichokisema kwako hakika kitatimilika. Amina. Ndio maana acha kuogopa masemi ya washangazi, nabo iko watu. Acha kuogopa masemi ya waadui wako, nao wako watu. Acha kuogopa masemi ya watesi wako, nao ni watu. Elewa na amini kwamba alichokisema Mungu hakika kitatimilika, na utakufa na umeona kilichosemwa na Mungu na kimetimilika maishani mwako. Kama unaamini sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda Mungu kwa sababu akitaka kukubariki, mwimbaji mmoja alisema hakuna ambaye anaweza kufanya nini? Kilicho kia maana, endelea kujifanya kuwa rafiki wa Mungu. Ukijifanya kuwa rafiki wa Mungu, hakika Mungu atajionyesha kwako siku zote. Pale ambako tulisoma tunakuta kwamba vijana hawa walipofika Babeli walikuta vitu ambavyo ni zambi, lakini imeonekana kuwa maisha ya kawaida ya watu wa Babeli. Moja ya vitu ambavyo vilionekana kuwa kawaida ya watu wa Babeli ilikuwa kuabudu sanamu na kufanya ibada hata kwa ajili ya watu. Ilikuwa kawaida, na kwa wengi kuifanya haikukuwa inawasumbua kwa sababu waliona ya kuwa ilishaka kuwa kawaida ya watu ya Babeli. Ndio maana siku moja mfalme akaamuru kufanyike ibada, na kila mtu atakaye sikia sauti ya vyombo vya miziki inabidi apige magoti na aabudu hiyo sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza ameisimamisha. Na akaleta angalisho, ikiwa yeyote ambaye hataabudu hiyo sanamu atatupwa katika tanuru ya nini? Ya moto. Atatupwa katika tanuru ya moto. Sina, unajua wengi wanaogopa kufa, na kwa sababu ya kuogopa kufa, Wakristo wengi hata wa leo wamekaa na imani. Wakristo wengi wa leo wameacha Mungu. Wakristo wengi wa leo wameona ya kuwa Mungu atumuache, atafadhali na tunaishi. Nazoea kusema mfano huu ambao ni wa kweli. Mabandia wanaosumbua wengi porini walifika kwa mugi fulani, ilikuwa Dimashi, na walikuta watu wakiabudu Mungu, na walifika kwa kipindi cha sifa na maabudu, na watu walikuwa wameimba, watu walikuwa wamejazwa.
Na walikuwa wakiimba wimbo iliyokuwa inasema, Masia telemuka mbio, tuende na weye, kwani dunia hii imetuchokesha. Telemuka, telemuka. Wababa walicheza, wamama walicheza, wakialika Masia telemuka. Mabandia mwingine akaingia kwenye mlango, akakuwa kwenye mlango, na wengine wakakuwa kwenye mlango, na mwingine akaingia sasa. Wakasema, tumesikia wimbo ni mzuri, na kutaka yenu ni kwamba Masia atelemuke na muende pamoja naye. Lakini mumefanya karibu minite fulani muko naimba, hatujamuona anatelemuka. Ndio maana tunakuja ili tuwapatie njia mwepesi katirisa kakuweza ninyi kukutanana na Masia ambayo mumearika kupitia nyimbo. Mufunge mlango. Wanajua maverse, wanajua kwamba si munasemaka kufa ni mlango wa kuwapeleka. Kwa hivi tunaua moja kwa moja, moja kwa moja. Ninawaambia waliosema Masia telemuka wakasema hapana, ilikuwa chorus tu, ilikuwa nyimbo tu. Wakakana wakasema hapana, tulikuwa tunaimba, ilikuwa tu kawaida yetu, mbele mhubiri afike tunakuwaka na muda ya louange adoration. Kwa hivi tulikuwa tunalue na tunaadore. Ilikuwa nyimbo ya kutayarisha mhubiri. Maneno yetu si kwamba tunapenda akuye. Kukufa iko nguvu, na wengi wamekana imani yao kwa sababu ya kufa na kuogopa kifo. Na kweli kukufa ni nguvu. Nilijuaka kwamba kukufa ni nguvu wakati kijana mmoja alitakaka kujitundika. Kwa hivi akasema apime kwanza, kuliko kuweka shingo akaweka mguu. Alipokuwa na lelemba yulu akakuwa nalia anasema kukufa ni nguvu, mkuje mukate kamba. Pale ndio nilionaka, na kumbe kukufa ni nini? Na watu wamepoteza imani yao kwa sababu waliogopa kufa. Vijana hawa waliposikia kwamba yeyote atakayekataa kuabudu atatupwa katika tanuru inayowaka, wao walisema iwake isipowaka, sisi hatutaruhusu utukufu wa Mungu utuondekee. Sisi hatutaruhusu wokovu tuliopata, Mungu anayekuwa ndani yetu na utakatifu tulio nayo iweze kupotea. Ndio maana ngoma zilipolia, filimbi zilipolia, estrima za miziki zilipolia, watu karibu wote wakaabudu sanamu. Lakini vijana hawa Shadrake, Meshake na Abednego wakabaki wima, wala hawakuogopa neno la mfalme. Tuchapie Yesu mikono. Maombi yangu ni kwamba nasi Mungu atuwezeshe. Amina. Maombi yangu ni kwamba Mungu akuwezeshe hata katika changamoto unayoyapitia.
Leo ndani ya maisha, shimama imara. Biblia iko nasema dumu kujionyesha ya kuwa ulishakakubaliwa na Mungu. Tangaza siku kwa siku na saa kwa saa, haijalishi magumu, haijalishi furaha, haijalishi shida tunazozipitia, sisi tulio wa Mungu tutangaze kwamba tutashimama imara wala hatutaabudu sanamu. Waliposhimama imara wala hawakuabudu sanamu, kukaonekana wale ambao wakaleta rapor kwa mfalme. Wanaambia mfalme, si ni wewe ambaye uliweza kutuagiza kwamba yeyote ambaye hataweza kuabudu sanamu atatupwa katika tanuru la moto? Na akasema ni ndio. Wakasema sasa kuna vijana Shadrake, Meshake na Abednego ambao hawakutii sauti yako, hawakuabudu namna ulivyosema, wameenda mbali na maneno yako wewe kama mfalme. Ni kama wanakuja kwa mfalme na kusema namna gani vijana tena wageni wanaweza kukudharau na kukudharaulisha na kukataa yale unayoyasema. Tunajua sisi tunapenda kuheshimiwa zaidi, bababa wanapenda heshima. Ndiyo maana na mwenyewe akuleta rasio anasemaka mie njo baba wa umu, mulete chakula. Sasa kuya wapi? Ni kwa sababu wanapenda tu heshima. Nebukadneza alipokuta kwamba kweli kweli heshima yangu imekanyangwa, Biblia inasema kwamba Nebukadneza akajaa na hasira na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrake, Meshake na Abednego. Haikutosha, akasema ninawaamuru sasa tanuru ambayo ilikuwa imewaka sasa muiwakishe mara saba kuliko desturi yake. Na kaamuru Shadrake, Meshake na Abednego waletwe na watu wenye nguvu. Akatafuta watu katika jeshi lake wenye nguvu, wakafunga Shadrake, wakafunga Meshake, wakafunga Abednego na wakawatupa katika tanuru ya moto uliowaka. Kinachonishangaza, waliotupa Shadrake, Meshake na Abednego ni wale ambao walikuwa wa kwanza kukufa, kwa sababu moto ilikuwa imewaka sana. Ile kivukutu ya moto ikaua wale ambao waliitwa ili wawakamate na kuwafunga wapendwa hawa na kuwatupa, kivukutu kikawaua. Inamaanisha kwamba moto ulikuwa mkali sana. Lakini nakutabiria mchana wa leo katika jina la Yesu kwamba wanaokutakia mabaya wataangamia, wewe na uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Acha watutakie mabaya, na acha waseme, na acha wajipange, mtetezi wetu iko hai. Atakaposimama wataangamia, lakini sisi tuliye wa Mungu Tutaendelea kuishi. Chapia Yesu mikono. Sisi tulio wa Mungu tutaendelea kuishi kwa sababu Mungu aliye kwa upande wetu ni mwenye uwezo kwa wote walio juu yetu. Amina. Haikutoshi, walipotupwa katika moto, naona faida kubwa sana iliyowapata. Kitu ya kwanza, mtu anayefanana mwana wa watu naye akakuja katikati yao. Amina. Biblia inasema kwamba wakafunguliwa kamba zao na wakaanza kuzunguka wakitembea katika moto, ijapokuwa inawaka sana, wakitembea na ule waine anatembea pamoja nao. Na Biblia inasema kwamba mfalme alipotazama akasema, eske hamkutupa watu watatu? Kwa nini ninaona watu ine na ule waine sura yake inafanana mwana wa watu? Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu Kristo Yesu alionekana kwao, akakuja kuwatia nguvu ili walichokitayarisha kiwaangamize kisiwaangamize tena. Nataka kukuambia mpendwa katika Kristo, tubaki waaminifu kwa Mungu, naye atatuokoaka na ataendelea kutuokoa toka mabaya yote. Mdunia mna mabaya nyingi sana, na tukisema kila mtu azungumze mabaya ambayo ameyapata duniani, utaingia na tuko nasema na mwingine atashangalia ya mwingine. Lakini pamoja na haya yote, ikiwa wewe uko namna ulivyo, ni kwa sababu Mungu alikuwa kwa upande wako. Ni kwa sababu Mungu alitembea pamoja na wewe hata katika tanuru linalowaka. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe hata katika tabu yako. Ni kwa sababu Mungu ameahidi hata kuacha wala kukupungukia. Kitu kibaya ambacho kinafukuza Mungu katikati yetu ni dhambi. Ndio maana usitende dhambi tena. Amina. Usitende dhambi, kwani ukitenda dhambi unajikokotea lukubwa. Jambo la pili nililolipata ndani ya maisha ya mashairi haya kama faida, nilikuta kwamba Nebukadneza, yeye ambaye alitoa amri kwamba watu watupwe ndani ya moto, akageuza amri yake, akasema, Shadrach, Meshaki na Abednego, ninyi watumishi wa Mungu aliye juu. Haleluya. Ninyi watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje hapa. Amina. Yeye aliyesema muwatupe ni yule yule ambaye amesema tokeni muje hapa. Yule ambaye anasema utakufa ni yule yule ambaye atatangaza tena uhai ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Nisaidie, ambia anayekuwa pembeni yako usiogope, lakini endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ukiona mtu haseme, unadute naye. Mimi nimeelewa kwamba utakatifu unabadilishaka mipango ya ulimwengu wa giza ndani ya maisha yetu.
Ndiyo maana hata Yesu alisema katika Mathayo 16 ule mlango wa 18 kwamba wale ambao watakubali kuwa kanisa lake, wale ambao watakubali kuwa watakatifu wa Kristo, wala mlango wa Hedese hautaweza kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya Hedese ni nyingi, lakini yeyote ambaye atakubali kuwa mwana wa Mungu na kuingizwa kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo, kuwa mwanamemba wa kanisa, mwili wa Kristo, Kristo ametangaza kwamba hakuna siku nguvu za giza zitakuwa na uwezo juu ya yeyote aliye mtakatifu. Mapepo ziko na kufunyanga, ingine probleme ni yako. Unafunyangwa usiku, siwe na mchana, ingine shida, ulishakaachia shetani nafasi. Lakini aliye ndani ya Mungu, hata nguvu za mapepo ziletwe namna gani, Yesu amesema kwamba huyo mtu ataendelea kuwa mshindi. Ndiyo, yawezekana umepitia changamoto za maisha katika Ukristo wako, na kuambia kumbuka kwamba shetani hana uwezo. Sawa sawa ameshindwa juu ya msalaba huko Golgota, na wewe utaendelea kuwa mshindi zaidi ya washindi kupitia Kristo anayekuwa ndani yako. Tuchapie Yesu mikono, kwa sababu atatushindania, kwa sababu atatuwezesha, kwa sababu atapigana kwa ajili yetu, kwa sababu adui zetu watakuja kwa njia moja na atawakimbiza mbele yetu kwa njia ngapi? Saba. Baada ya ushindi wa vijana hawa toka tanuru ya moto, kukakuwa pia faida nyingine ambayo niliweza kuyapata pale. Mungu wao aliyewaokoa akatukuzwa katika Babeli mzima. Amina. Ndio maana Nebukadneza akasema, abarikiwe Mungu wa Shadrake, Meshake na Abednego aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake waliomwamini. Tunapoendelea kuwa waaminifu kwa Mungu na kuishi utakatifu siku zote, watu wanatukuzaka Mungu aliyetuokoa. Kwa wale ambao walikuwa ndani ya dhambi, wanaweza kuelewa ile kwamba wanapowaona leo wakitukuza Mungu, wakitembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, wale waliotujua zamani si wanashangalaka? Wanasema ni yeye wala si yeye. Wanasema inawezekanaka ye. Si ule mtu alikuwa kafraper, leo anaweza kuimba, leo anaweza kuhubiri, leo anaweza kufanyia Mungu kazi. Na watu wanasema akumbe Mungu anastahili utukufu. Na wengi ambao hawajali Mungu wanaendelea kuenenda sawasawa watakavyo, wamepatisha Mungu haya. Tuna Wakristo wengi ambao Wamepatisha Mungu haya namna wanavyowajua, lakini wanapoona namna wanavyovifanya watu wanasema na Mungu wenyewe wanaabudu wake njoo wapi? Leo ndani ya makanisa mengi kumekuwa wale ambao kwa kuonekana ni Wakristo lakini kwa ndani ni imbwa za mwitu. Nilikuja na niko nafanya constant, na siku moja nishakaifanya. Ukipita ndani ya rute hii ya Goudron inaenda mugra rute, unatelemuka hadi muvile ile himuavuli yenye watu wanakunyia kama pombe saa hii ya ibada, watu haviko hao. Sasa viko wapi? Mnawaza wanalala? Mimi nawaza tu viko kukanisa. Mutapima kupita kisomo kikishaisha, mutakuta wameyala pale. Njo ninaonaka akumbe venye wanakuwaka hapa njo wale venye wanakuwaka wapi? Si Mungu atusaidie tusikue miongoni mwao. Kwa bahati mubaya watu kama na wale wako hapa, wako nasema amefundisha cha mingi na bado amalize mbio mbio tuende. Ninawaambia na bado, kwa sababu wanataka kwamba waende huko. Lakini acha nikuambie mpendwa katika Kristo, onyesha mshimamo wako. Kuwa Mkristo kweli kweli, kwani ukiwa Mkristo kweli kweli Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Usipokuwa Mkristo, Mungu atahayarika kupitia matendo yako na kupitia yale ambayo watu wanaendelea wakiyaona ukiyafanya, ijapokuwa wanajua ya kuwa wewe ni Mkristo. Nimalize nikisema utakatifu wa Mkristo unasukuma Mungu kumulinda mtakatifu wake na mabaya yote. Ya pili, utakatifu wa Mkristo unavunja nguvu za sheria na nguvu ya maneno iliyosemwa na watu kwa ajili yako. Ya tatu, utakatifu wa Mkristo unatukuza Mungu katika dunia. Ya nne, utakatifu wa Mkristo unaheshimisha mtu katikati ya watu. Ndiyo maana Biblia ilisema kwamba mfalme akasema, abarikiwe Mungu wa Shadrake, Meshake na Abednego. Pia Biblia inasema alafu mfalme akatukuza Shadrake, Meshake na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ukiendelea kuwa mwaminifu utatukuzwa, kwani maandiko matakatifu yasema Mungu anaheshimu wale wanaomheshimu. Basi Mungu atubariki sote. Amina.
Nikisema moja tunamchapia Bwana makofi mara moja. Nikisema mbili, naona mlishajazwa sana. Inakuwa mara mbili, alafu tutakatishia kwa tatu, sababu tunamtukuza Bwana. Halo, mtu wa piano siyasikia sauti yako ikipita. Mtu wa ngoma siyasikia sauti yako ikipita. Halo, Papa Kabaya siyasikia kidari. Sisi sote tunashangilia Bwana kwa zawadi ambazo ametupatia.
Alafu sauti ya pianoni ikisikia sauti ya solo ya basi tena bagitariste balitokea na kuna basala makambo eza la kitoko, alafu tunaenda pamoja. Asante. Moja, mbili, tatu. Endelea kumshangilia Bwana ambaye ni mkubwa wa wakubwa, ambaye ni mfalme wa wafalme. Trami, trami. Ungali unafanya zambi na wewe tena utende ikala kule mwavuli. Leo tuko nasema sasa hivi umepola mfrigo. Unasema ile mgeo yangu jana sikumaliza ye, miko nenda malizilili ya ye. Kristo napita ndugu, Kristo napita ndugu, na rafiki za dunia, kwa maisha yangu yote nikufuate tu karibu, nikufuate wewe Yesu, nikufuate wewe Yesu, kwa maisha yangu yote nikufuate tu karibu. Kuna mtu ambaye ujumbe huu umekuwa wake kwa asubuhi ya leo. Alafu usipoteze tena muda na usipitize tena wakati huu. Ni muda wako kuombewa ili na wewe upate neema ya wokovu. Unajua neno limekugusa. Inaweza kuwa ni wewe mmoja tu ambaye Bwana anataka, sababu ni furaha mbinguni kwa mtu mmoja kuamini. Na sitakaza maisha yako, sitakaza, lakini roho yako tu imekuambia sharti leo niombewe. Pitia hapa mbele tunakuombea. Hata unaniongo kwa mateso na huzuni, nitafika siku moja kupumzika kwako Yesu, nikufuate wewe Yesu. Kuja uombewe, ni muda ambao usiupoteze. Kuja uombewe, pita hapa. Ni muda ambao tena Bwana anataka ili upate uwezo katika maisha yako. Asante. Ni muda ambao Bwana anataka uweze kuendelea na nguvu kiroho, na nguvu hiyo kiroho itakuwezesha vile kimwili uweze kuwa na uwezo wa ajabu. Kwa maisha yangu yote nikufuate tu karibu tena, nikufuate wewe Yesu, nikufuate wewe Yesu, kwa maisha yangu yote nikufuate tu karibu, sema nikufuate wewe Yesu, nikufuate. Kuja, ni muda wako ambao Bwana anakuita. Hatutakusurutisha, lakini na wewe uje ili faida hizi za wokovu ziwe zako. Imba tena, nikufuate wewe ye. Mtageukia huko, kufuate wewe Yesu, Kwa mgeuke huko wapendwa, mgeuke na kanisa nzima tuinuke sote. Fuate tu karibu. Wazee wa kanisa wote toka seksio ambao mko kwa muhula mtakuja mzunguke, tunawaombea. Karibu wazee wa kanisa toka seksio zetu mbili, iwe seksio Bunia iwe seksio Hoho. Karibu, karibu wazee wa kanisa, mzunguke watumishi ambao Mungu yeye mwenyewe mtakuwa nyuma yao kule ameweza kujinunulia. Alafu nikialika Reverend Patrice panda huko, ni wewe ambaye utaipaza sauti kwa ajili ya hawa kwa kuweza kuwaombea ili Bwana aweze kudhihirisha uwezo wake kwao, mamlaka yake kwao, na watembee katika imani. Karibu Reverend Patrice kwa maombi.
Baba yetu uliye katika mbingu,